Pichani ni Ronaldo akiwa na mama yake aliyekaa na dada zake. Wanasoka wengi haswa wafuatiliaji wa soka katika miaka ya 1990 mpaka 2000 wanamfahamu mtu anayeitwa Ronaldo Luis Nazario de Lima. Alikuwa maarufu kwa jina la Ronaldo, mchezaji wa zamani wa vilabu vya Inter Milani, Barcelona, Real Madrid, PSV, Corinthians na timu ya taifa ya Brazil, ambaye kwa sasa ni mfanyabiashara mkubwa na mmiliki wa timu ya La Liga ya Real Valladolid. Alikuwa mshambuliaji mahiri akitwaa kombe la dunia na Brazil mwaka 2002 na kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara tatu. Wengi wanadhani jina la Ronaldo wa sasa limetokana na umaarufu wa Ronaldo wa zamani. La hasha. Ronaldo wa sasa jina lake lina historia tofauti. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa Februari 5 mwaka 1985 huko Funchal katika visiwa vya Madeira kwa mama Maria Dolores dos Santos Aveiro na marehemu baba yake Jose Denis Aveiro. Ronaldo kushoto akiwa na baba yake Jose Denis Aveiro. Alipozaliwa tu baba yake akampatia jina la Ronaldo, akimwona kama Ronald Reagan, rais wa Marekani ajaye. Wakati huo baba yake hakuwa na wazo kabisa kuhusu mwanaye kuwa mwanasoka. Alimpenda sana Rais Reagan, ambaye wakati Ronaldo anazaliwa ndio alikuwa ametoka kuapishwa kuwa rais katika awamu yake ya pili ya uongozi. Na haya ni maisha ya utotoni ya Cristiano Ronaldo. Ronaldo ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watatu waliozaliwa na wazazi wake. Mwingine ni Maria Dolores mwenye fani ya upishi na Jose Denis Aveiro ambaye ni askari wa zamani, mtunza bustani na mtunza vifaa. Ana ndugu wengine wakubwa, kaka yake Hugo na dada zake wawili Elma na Luliana Katian. Katika utoto wake Ronaldo alikuwa anadekezwa na kudeka kupita kiasi. Kuna wakati ndugu zake haswa kaka zake walilazimika kubeba makosa yake. Alijiliza na kujilalamisha kitoto kila alipoona amekosea, na kwa huruma zao ndugu zake wakubwa walimbeba makosa yake mbele ya wazazi wao. Baba yake Jose alifariki mwaka 2005 Ronaldo akiwa na miaka 20 tu, huku mama yake akitibiwa saratani ya matiti mwaka 2007, ingawa anaendelea vyema sasa. Kama si daktari almanusura mama yake aitoe mimba yake. Wazazi wa Ronaldo walikuwa maskini wasiojiweza, ingawa walijitahidi kati ya watoto wote kumpa kila alichokitaka Ronaldo kama kitinda mimba. Ronaldo hakuwahi kukosa nguo ya aina yoyote aliyohitaji, hata kama iliwalazimu wazazi wake kukopa. Alipendwa sana na kila mwanafamilia kwa sababu ya uchangamfu wake na namna alivyojipenda yeye mwenyewe. Kutokana na umaskini, mama yake alipopata mimba ya Cristiano Ronaldo aliwaza kuitoa. Mama yake aliwahi kukiri kwamba umaskini, ulevi wa baba yake na ukubwa wa familia yake iliyokuwa tayari ina watoto wengine wengi zilikuwa sababu za kutaka kutoa mimba hiyo. Kama si daktari aliyemhudumia wakati huo, leo soka lisingekuwa na Cristiano Ronaldo na lisingekuwa na mfungaji mahiri wa aina yake. Daktari alikataa kuitoa mimba hiyo kwa sababu za kiafya, licha ya kukubaliana naye kuhusu hali ngumu ya maisha ya familia ya Ronaldo ambayo walilazimika watoto wote kulala katika chumba kimoja. Baada ya daktari kukataa wazo la Maria Dolores Aveiro la kutoa mimba, mama huyo ilimbidi atafute njia mbadala. Akaanza kunywa pombe mpaka anakuwa hoi na kukimbia kupitia kiasi, akitumaini mimba hiyo ingetoka, lakini haikuwezekana na mwishowe akaamua kuzaa tu. Swali la kujiuliza ni je, Ronaldo ni Mwafrika? Zipo tafiti na machapisho mengi yanayokinzana kuhusu historia ya Ronaldo, lakini mengi yanakubaliana kwamba nyota huyo wa kimataifa wa Ureno ana asili ya Afrika Magharibi. Kwa nini wanasema hivyo? Ni Ni kwa sababu babu yake ana asili ya Praia, Cape Verde, moja ya visiwa maarufu Afrika. Kizazi cha kwanza cha Ronaldo cha Isabel Rosa da Piedade, babu na bibi zake walizaliwa na kuishi Praia. Kizazi kilichofuata cha Cirilo Aveiro ambaye ni babu na baba yake kikiwa na miaka 16 walikimbilia kisiwa cha Madeira na hapo wakafuata vizazi vitatu mpaka cha Ronaldo. Kwa sababu ya asili hiyo, Waafrika hasa wa Cape Verde wanamuona ni ndugu yao wa damu, licha ya kuwa na uraia wa Ureno kutokana na kuzaliwa kwa baba na babu waliokuwa na uraia wa nchi hiyo. Akiwa na miaka 12 aachana na wazazi wake na kutimkia Lisbon. Hapa ndiko ambako safari ya maisha ya soka ya Cristiano Ronaldo yalipoanzia. Ronaldo aliondoka nyumbani akiwa na miaka 12 kwenda kusaka maisha ya soka. Ronaldo alianza kuonyesha kupenda soka toka akiwa na umri mdogo kabisa, na baba yake alianza kuona hilo na kuanza kumpeleka viwanjani. Licha ya kuanza shule, lakini hakuwa na mpango na shule, na mara kadhaa aliacha masomo na kumsindikiza baba yake kwenye klabu ya Andorinha huko Funchal, aliyekuwa mtunza vifaa wa timu. Alipotimiza miaka 8 akasainiwa timu ya watoto ya klabu hiyo. Katika kumsaidia zaidi, baba yake Jose Aveiro akaamua kuacha kazi katika timu ya wakubwa na kuwa mtunza vifaa wa timu ya watoto. Ilikuwa karibu na mwanaye na kumsaidia kukua katika soka. Mchezaji mwenzake wa Andorinha wakati huo wakiwa wadogo, ambaye kwa sasa ni kocha akinoa mpaka Andorinha yenyewe, Ricardo Santos, aliwahi kunukuliwa akisema Cristiano Ronaldo alikuwa anapenda kushinda. Ikitokea timu imefungwa analia sana. Alipokuwa analia sana mpaka akapachikwa jina la mtoto mlizi. Akiwa na miaka 12 akaondoka Madeira na kwenda Lisbon kwa ajili ya kujiendeleza zaidi kisoka, akiwaacha wazazi wake. Akafanya majaribio ya siku 3 katika timu ya watoto ya Sporting Lisbon na kufaulu na kusajiliwa kwa paundi 1500 tu. Ilikuwa mwaka 1997. Upweke katika jiji la Lisbon ulimliza kila leo mtoto mlizi, lakini alijiambia anapaswa kupambana na kuisaidia au kuondoa umaskini wa wazazi wake. Matatizo ya moyo na tishio la kuacha soka. Akiwa Sporting Lisbon alianza kuonyesha dalili za kuwa na matatizo ya moyo, hakuwa sawa, na kuna wakati moyo wake ulionekana kushindwa kufanya kazi sawa sawa. Madaktari wa klabu hiyo iliwabidi waombe ruhusa kwa wazazi wake ili kumfanyia upasuaji, kwa sababu bila kufanya hivyo soka angelisikia kwenye redio. Damu ilikuwa haitembei vizuri mwilini kwa msukumo wa moyo uliokuwa na shida. Wazazi wake walifarijika na hilo. Matibabu yalifanyika na kufanikiwa kurejea uwanjani. Safari yake ya kuwa maarufu na mchezaji bora duniani. Ronaldo alikuwa mchezaji muhimu katika timu ya vijana ya Sporting Lisbon ya Ureno. Lakini safari yake ilianza vyema baada ya kocha wa timu ya wakubwa Lanciano Boloni kumpa nafasi wakati wa mechi za kujiandaa na msimu. Na katika moja ya mechi za kirafiki kati ya timu hiyo na Manchester United iliyopigwa Agosti 6, 2003, akiwa na miaka chini ya 18, Ronaldo alicheza soka la uhakika pamoja na umri wake mdogo na kuwafanya wachezaji wakongwe wa Manchester United wakati huo kumwomba kocha Sir Alex Ferguson kumsajili haraka. Tulikuwa kwenye basi tunamsubiri mtendaji mkuu David Gill na meneja Ferguson. Tulisukuma asainiwe na ndani ya wiki moja alikuwa mchezaji wa Manchester United, alisema Rio Ferdinand, beki wa zamani wa Manchester United. Kila kitu kilienda haraka sana. Siku mbili baadaye nilizungumza na kocha wakanipokea England, Manchester United, nikasajiliwa, alisema Ronaldo kwenye moja ya mahojiano yake. Beki mwingine Mikael Silvestre aliwahi kunukuliwa akisema, alicheza kwa kiwango cha juu siku hiyo.
Kabla ya mchezo kuanza hakuna aliyekuwa anamjua, lakini baada ya mchezo kila mtu alimjua, alisema kuhusu mechi hiyo ambayo Manchester ililala kwa mabao 3-1. Licha ya kwamba alishafanya mazungumzo na Arsene Wenger kwa ajili ya kujiunga na Arsenal, Manchester United walimsajili haraka na kwenda kuwa mchezaji mkubwa duniani. Katika miaka 6 aliyokuwa Manchester United, alishinda mataji matatu ya ligi kuu na moja la klabu bingwa barani Ulaya, huku akiifungia mabao 118. Aliondoka akaenda zake Real Madrid kwa uhamisho uliovunja rekodi ya dunia wa paundi 80 milioni. Akiwa pale akashinda karibu kila kitu, ikiwemo mataji mawili ya La Liga na manne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kabla ya kutimkia Juventus mwaka 2018 ambapo ameshinda mataji kadhaa yakiwemo mawili ya Serie A. Tuzo, mafanikio, utajiri na mtindo wa maisha wa Cristiano Ronaldo. Ronaldo akiwa na tuzo yake ya mchezaji bora duniani. Ukiacha makombe lukuki aliyozoa akiwa na vilabu vya Manchester United, Real Madrid na Juventus, Ronaldo ana tuzo binafsi zaidi ya 40 kutokana na mchango wake kwenye timu alizowahi kuchezea, ikiwemo tuzo ya mwanasoka bora wa dunia kwa maana ya Ballon d'Or aliyotwaa mara 5 akichuana na mwanasoka Lionel Messi, ambaye amechuana naye mara kadha wa kadha, na Lionel Messi kufanikiwa kutwaa Ballon d'Or takriban 8 mpaka hivi sasa. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yake ya taifa ya Ureno. Ndiye mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo kwa mabao yake 109, akiipa pia taji la Euro mwaka 2016 kwa mabao yake 5 katika michuano ya Euro 2020 yamemfanya kufikisha mabao 109 akiwa na timu ya taifa ya Ureno na kumfikia Ali Daei wa Irani aliyekuwa mchezaji mwenye magoli mengi zaidi ya timu ya taifa duniani. Ronaldo ndiye mfungaji bora wa muda wote wa michuano ya Ulaya akiwa na mabao 14, akifuatiwa na Michel Platini mwenye mabao 9 na Antoine Griezmann mwenye magoli 7. Kuna kijana mmoja wa Kitanzania mwanamuziki ana wimbo wake unasema mimi na wewe damdam. Cristiano Ronaldo na mabinti ni damdam. Ronaldo ana watoto watano. Wa kwanza ni Cristiano Jr aliyezaliwa Juni 17, 2010 huko Marekani kwa mama ambaye amefichwa utambulisho wake kwa mkataba. Januari 2015, Cristiano Ronaldo alieleza umma uhusiano wake wa miaka 5 na mwanamitindo wa Urusi Irina Shayk uliokoma. Kwa sasa ana uhusiano na mrembo mwingine wa Argentina ambaye ameweka makazi yake pale nchini Hispania akifahamika kwa jina la Georgina Rodriguez. Huyu ni muuza duka msaidizi wa zamani ambaye wamefanikiwa kuzaa mabinti wawili, wa kwanza akiwa anafahamika kwa jina la Alana Martina aliyezaliwa Novemba 12, 2017 na binti mwingine ni huyu ambaye amezaliwa 2022 baada ya Cristiano Ronaldo kurejea katika viunga vya Manchester United, ambaye walizaliwa mapacha na mmojawapo kufariki ambaye alikuwa ni wa kiume. Ingawa na mapacha wengine, mmoja wa kike mmoja wa kiume, Ronaldo amekuwa mwingi wa habari kwa mabinti, akiwa na uhusiano wa mabinti mbalimbali ambao wengi wao ni warembo na wanamitindo. Mpaka hivi sasa Cristiano Ronaldo amefanikiwa kupata uzazi wa mapacha mara mbili kwa maana ya Mateo pamoja na Eva, lakini kwa hawa wengine ambaye alipata na mwenza wake ambaye anafahamika kwa jina la Georgina Rodriguez, ambaye mmojawapo haikuwa riziki. Mpaka kufikia hivi sasa Cristiano Ronaldo amewahi kuwa na uhusiano na mabinti 31 tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, ambao wengi kati yao wanafahamika na maarufu, ingawa wapo ambao hawafahamiki na pengine yeye kutokuwafahamu kwa majina. Ukiachana na Georgina Rodriguez ambaye wengi wanamfahamu, Cristiano Ronaldo amewahi kuwa kwenye mahusiano na Kim Kardashian, Irina Shayk na wengine wengi.
Cristiano Ronaldo na urafiki wa kweli kwa Alberto Fantau. Urafiki wawili hawa pichani hawa hujulikana kwenye moja ya matukio ya Ronaldo kupokea tuzo aliposema, "Kweli mimi ni mchezaji bora na mafanikio haya yote ni kwa sababu ya moyo mzuri wa rafiki yangu," akimwonyeshea Fantau. Ronaldo aliendelea kusema, "Tulikuwa tunacheza pamoja timu ya watoto mtaani. Walipokuja wasaka vipaji wa Sporting Lisbon kutuangalia, walitueleza mshambuliaji atakayefunga mabao mengi atakwenda Sporting Academy, ambayo ni hatua muhimu ya kuelekea timu ya wakubwa na kukua kisoka. Siku hiyo tulishinda mabao matatu, nilifunga goli la kwanza, Alberto akafunga la pili, lakini goli la tatu ndilo lililoleta mvuto zaidi. Alberto alibaki yeye na kipa tu, akampiga chenga kipa, kilichobaki ilikuwa kufunga goli lililokuwa wazi. Wakati huo nilikuwa nikimwambia upande wake, sasa badala ya kupiga na kufunga akanipasia mie nikafunga, na hiyo ndiyo sababu nipo hapa leo. Lakini baada ya mechi kumalizika nilimuuliza kwa nini ulifanya vile? Akajibu, kwa sababu unajua kwamba wewe ni mchezaji mzuri kuliko mie na utafika mbali kwenye soka. Ulihitaji kupewa msaada ule. Hayo ni maneno ya rafiki wa Ronaldo pichani hapo, kama unavyowaona wameketi wawili. Na kila siku unaambiwa hujui safari yako ni nani atakayekusaidia. Mheshimu kila mmoja, mrespect kila mmoja, na hakika ipo siku tu kuna mtu utakuja kumshukuru katika maisha yako, kwa maana yeye ndiye aliyekufanya kufika hapo ulipo. Mpaka leo watu hawa ni marafiki wa kutupwa, wasioachana licha ya mara kadhaa kutenganishwa na majukumu yao. Cristiano Ronaldo alifungua jumba lake la kumbukumbu la The Muse CR7. Mbali na historia ya gwiji huyu, hili utakaloipata kwenye jumba hilo, pia tuzo na makombe yote 126 aliyoshinda binafsi na timu zake utayapata. Limepambwa na nakshi za picha zake akiwa na jezi za timu mbalimbali alizochezea. Jumba hili la makumbusho lenye ukubwa wa mita za mraba 400 alikuwa anasimamia kaka yake Hugo Dinarte Aveiro. Hayo ni machache tu kuhusiana na mwamba wanamwita mbuzi watoto wa mjini hapa nchini Tanzania, lakini kwa wenzetu wanamuita greatest of all time Cristiano Ronaldo dos Santos.